Kwa sababu tunaishi kwenye kipindi cha neema, yako mambo watu wanayapuuzia kwa sababu haya mambo yako au yalikuweko kwenye kipindi cha sheria. Sasa kwa sababu haya mambo yalikuweko kwenye kipindi cha sheria na sasa tunaishi kwenye wakati wa neema, tunafanya kana kwamba hayo mambo sio yetu tena. Kwa lugha rahisi, neema sio kigezo cha wewe kufanya dhambi. Neema sio kigezo cha wewe kumkosea Mungu. Ukijua hivi vitu vichache, neema juu yako itakuwa ya baraka kuliko ambavyo inaweza kuwa ya laana. Nazungumza na mtu mahali hapa? Apewe sifa Yesu. Yako mambo mengi sana kwenye vitabu vya sheria. Tunapotaja vitabu vya sheria kwenye Biblia, tunazungumza vile vitabu vitano vya kwanza kwenye Biblia yako. So kuanzia Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, hivyo ni vitabu vya sheria. Ukipita humo unaona yanayotolewa mle ni maelekezo. Amen. Kwenye hivyo vitabu vya sheria. So viko vitu vimeandikwa kwenye vitabu vya sheria, leo hatutaki kuviishi kwa sababu tuko kwenye wakati wa neema. Ukiangalia wakati wa sheria na wakati wa neema, sometimes ukienda deep unaona wakati wa neema ndiyo ngumu zaidi kuliko wakati wa sheria. Mwingine anasema pastor, sijaelewa. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Kutoka. Amen. Hivi kuna mtu yuko na Biblia angekuwa ananisaidia vitu vichache vichache hivi hapa, kama uko na, kuna mtu ako na Biblia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Anyway, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, hiyo mistari ukiwa unashuka nayo hapo ndio unaona yale maelekezo mpaka zile amri 10 ziko pale. Amen. Usimjaribu, sijui Bwana Mungu, usiibe, usizini, usiue, useme uongo, bla bla bla, yote yale yako hapo. Yalikuweko kwenye vitabu vya sheria ya kwamba mtu asizivunje hizo sheria. Sasa nataka ufocus kwenye Kutoka 20 mstari wa 14. Inasema nini?
Usizini.
Usizini. Amen. Ndio amri, ndio agizo, ndio sheria ipo kwenye kitabu cha sheria. Usizini. Sasa nataka kuonyesha tofauti ya wakati wa sheria na wakati wa neema. Si tunaamini wakati wa neema ndio mteremko, kwamba kwenye neema vitu vimerahisishwa. Kwenye sheria ukisikia ukifanya vitu hivyo, vitu ni vitu vilikuwa kwenye mambo ya sheria. Hizo ni amri, mambo hayo ya zamani. Sasa hivi Yesu alishakuja. Kama Yesu amekuja, hayo yalishaondolewa. Now I want you to focus on this. Anasema kwenye sheria usizini, full stop. Sasa niangalizie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na mstari wa 28. Haleluya. Tumeona kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 14 sheria inakataa mtu asizini. Sasa Yesu ameshakuja, huu ni wakati wa neema. Je, Yesu anaturuhusu tuzini?
Amen. Mstari wa 27 Mathayo sura ya 5. Mmesikia ya kwamba imenenwa usizini.
Hapo twende mdogo mdogo. Yesu anasema mmesikia ya kwamba imenenwa usizini. Imenenwa wapi? Kwenye sheria, Kutoka 20:14. So anarifaa Kutoka 20:14 ya kwamba imekatazwa usizini. Wewe Yesu umekuja, unatuambiaje kwa habari ya kuzini? Mstari unaofuata.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia,
kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Now, kwenye sheria wametuambia tu usizini. Yesu kwenye neema anasema ukitazama tu.
Yes.
Kupi kugumu, kupi kurahisi? Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuzini ndio hilo tendo. Yesu anakuja wakati wa neema anasema it's not about tendo. Ukienda tendo umeenda mbali. Ukimcheki mtu umlie budget. Kwishne. Kwa lugha nyingine, kumbe wakati wa neema sio wakati rahisi kama watu wanavyotamka.
Yes.
Wakati wa neema vitu ndio vigumu zaidi. But guess what? Kinachotuwezesha kusurvive wakati wa neema ni kwa sababu wakati wa sheria mapambano ya dhambi yalikuwa ya mtu binafsi.
Yes.
Yaani usizini ni biashara binafsi.
Yes.
But when it comes to the grace of God, haupambani peke yako mwanangu, yuko Yesu ndani yako anayekupa kushinda.
Yes.
Kwa hiyo anasema ukimtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani umezini. Unawezaje kushinda? Utaweza kwa sababu yeye yu ndani yako.
Oh yes. Amina.
So urahisi wa neema ni kwa sababu Yesu anaoperate ndani.
Yes. Amina.
So yale tusiyoweza kwa akili zetu, kwa juhudi zetu, yeye anatupa msaada.
Amina.
Na akasema ninaondoka, ninawaachia Roho Mtakatifu atakayekuwa msaidizi wenu.
Yes.
Kwa kifupi, ukizingua saizi, kipigo chako ni kikali kuliko cha wakati wa sheria, kwa sababu saizi una msaidizi.
Kweli.
Naongea kwa habari ya neema inayotembea na mtu. Mnajiona hapa mlipo, kila mtu hapa yuko na neema yake mbele za Mungu.
Yes.
Unaweza kuonekana hoehae mbele za watu, wanaweza kukuchukulia poa, wakasema huyu naye ana nini? Sisi ndio tunayempa nauli kila siku kuja church, sisi ndio tunayemlipia kodi, atafanya nini cha ajabu huyu? Kila mtu unayemuona anayo neema, na huyo mtu akiondoka kwenye maisha yako anaondoka na neema yake.
Kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kufundisha kujifunza kuheshimu watu 2025.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuletea watu kwenye maisha yako wakiwa wamebeba neema fulani.
Yes. Amen.
Ukijiambatanisha nao, maisha ya 2025 yatakuwa marahisi.
Oh yes. Oh yes. Amina. Yes.
Acha kuwapima watu kwa mionekano, utapishana na neema kubwa ambayo watu wanatembea nayo.
Yes.
Wako watu hautaijua neema yao mpaka umempa access kwenye maisha yako.
Kweli, kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Kama hujawahi kunialika kwenye biashara yako, hauwezi kujua neema ninayoambatana nayo mimi kwenye mambo ya biashara.
Yes.
Siku ukikosea unialike, utaelewa. Biblia inasema dogo aliyetolewa huku kama mtumwa, ameuzwa kama mtumwa, anaitwa Yusufu, ameenda kuuzwa kama mtumwa.
Yes.
Anapokutana na Farao, Biblia inasema Farao wakati huo ameota ndoto na hana majibu ya ndoto.
Yes.
Ameita wasomi, watabiri, wasoma nyota, wachawi na majeshi yao.
Yes.
Akawaambia, naomba mnipe tafsiri ya hii ndoto. Wote wamechemka. Anatokeza dogo mmoja aliyetoka kijijini, amekujwa kama mtumwa, akaletwa mbele yake.
Yes.
Farao anauliza, huyu ni nani? Wanaambia huyu ni bwana mdogo, hizi ndio shughuli zake. Dogo anayo neema ya ndoto tangu hajatoka kwao. Biblia inasema akamwambia Farao, nisimulie ndoto. Mtu mwenye neema ana confidence.
Yes.
When it comes kwenye anga zake ana confidence. Unakaona kama mtu kaajabu tu kamevaa suruali imechanika chanika, alafu kana hoji vitu sensitive.
Yes.
Ujauzito wako una miezi mingapi?
Oh, oh, oh.
Nyi wa pembeni mkikaangalia basi, yaani hapa tuko na kina Dr. Mwakabana mapro wameshindwa kuhoji huyu, kumbe ni kajamaa kamepita tu kwenye msoto wa kawaida, kako na neema. Biblia inasema Farao ni mfalme wakati huo, anayeuliza ndio bwana mdogo aliyekuja kama mtumwa.
Yes.
Niambie hiyo ndoto uliyoota mkuu. Usisome tu maandiko grrrr, akawa Farao amejieleza.
Amen.
Mimi bwana, na hiyo inawezekana Biblia imesummarize.
Kweli.
Unajua wakati ukiwa stranded, huna majibu, alafu mtu akuulize maswali yanayoweza kuleta majibu, kuna namna unajishusha, hata kama ni mfalme, hata ni mkuu, unashuka kidogo. Kwa hiyo Farao atakuwa kama bwana mkubwa, nisikilize vizuri. Mimi nilikuwa nimelala nimeota, especially wakati majibu yashashindikana shindikana huko kote.
Yes.
Unajua ukiwa bado haujagonga besela, huwezi kuelewa umuhimu wa kuheshimu watu.
Kweli.
Kuna watu hapa wanawachukulia watu poa ni kwa sababu bado hawajakutana na challenges kwenye life. Ndio maana unaweza kuchukulia watu poa. Ndio maana hata mchungaji wako unaweza kumchukulia poa. Lakini ungekuwa ulishajaribisha kuhama madhabahu 5 6 hivi, alafu huo uvimbe bado haujaisha. Ni huhitaji mchungaji aseme, ni mfagiaji wa kanisa akisema, ungekaa kwenye nguzo ile umshukuru Mungu. Yaani ni unaenda kugalagala kwenye hiyo nguzo. Unapiga hesabu labda huyu ndio mtoto wa pastor au ni mnani au mbeba upako wa hili church. Kwa nini?
Kweli.
Kwa sababu disaster unalopita nalo limedunda kwenye madhabahu kadhaa. Haleluya.
Amen.
So ukiwa hujapita kwenye challenge, pastor hata akisema jambo unachukulia kawaida.
Kweli.
Kuna wakati mnaangalia ibada zingine, unaona vile washirika wanavyofanya vitu, unasema ha, wana akili. Uliza, kwa nini unauliza wana akili? Wanafanyaje hivyo? Ni kwa sababu bado hujakutana na show.
Yes.
Farao anamwambia Yusufu, anasema nililala nikaota ndoto.
Yes.
Nikaona kuna ng'ombe wanene 7 wanapendeza kwa muonekano. Halafu nikiwa nawaona hao, nikaona kwa pembeni ng'ombe wengine 7 waliokonda wakaja wakawameza wale wanene. Na walipowameza wale wanene, hali yao wala haikubadilika. Yaani sio waliwameza wanene wakanenepa, waliwameza wanene wakabaki wamekonda. Tena nikaona masuke 7 mazuri. Halafu nikaona na membamba mengine yamechakaa, yaliyochakaa yakayameza hayo. Nimevurugwa, akili yangu imestaki, nataka majibu. Haleluya.
Amen.
Mwangalie dogo mwenye neema hapa anafanya nini? Mwenye neema hajikwezi.
Yes.
Mwenye neema hajipigi kifua kwamba nisikilizeni, mimi ndio wananiita Sanja Boy. Shalom upande huu.
Shalom.
Shalox. Sipendi sana kwenda kuna makanisa ambayo wokovu wake ni, ushajua kama mtu anasema neno alimalizi. Yaani wokovu wenu ni kama, yaani hiyo mnajaziliza nyinyi, hii wewe ni unajaziliza. Dogo akamwambia mfalme, ananyosha maelezo, anamwambia Farao maneno mazito.
Yes.
Anamwambia nisikilize mkuu, nikwambie. Hizo zote ndoto zako mbili zina maana moja. Maana yake ndiyo hii tuliyoisoma hapo. Anasema hicho ulichoota ni miaka 7 ya neema na miaka 7 ya dhiki, ya mateso.
Yes.
So angalia mtu mwenye neema anajitoa yeye, anasema mfalme ajipatie mtu mwenye akili.
Yes.
Watu wenye neema wanawatanguliza wengine.
Amina, amina, amina.
Watu wenye neema hawawi wao fronti, watakaa nyuma watangulize wengine, kwa sababu hawakadilii, hawababaishi, wana uhakika.
Yes. Amina. Yes.
Uko hapa unaijua neema ambayo Mungu anaoperate nayo ndani yako. Una vibrate na nini? Kwa nini unakuwa muoga wakati una uhakika na hiyo neema?
Hapo sasa, hapo.
Kwa nini hujiamini? Haleluya.
Amen.
Hatutumii advantage za neema tulionayo kuchukua kazi ya mtu.
Yes.
Sisi tunakupa solution ya tatizo, we uta decide if me or somebody else ataifanya hiyo kazi.
Amina. Yes.
Dogo anamwambia mfalme ajitafutie mtu mwenye akili, mtu mwenye hekima. Afanyaje? Mfalme atakuwa aliuliza pale Biblia ijeka. Sasa tukimtafuta afanyaje? Huyo mtu afanye kazi ya ziada. Kwanza mazao yakusanywe wakati huu mzuri, tuyakusanye, tuyakusanye, nchi nzima ikusanye, yawekwe, yalindwe. Wakati wa taabu hayo yatatufaa. Kajamaa kamemaliza. Tafuta kwenye andiko ambapo Yusufu alimwambia mfalme, ukiweza unaweza kunipa mimi nafasi.
Kuna.
Haleluya.
Amen.
20 25 ni neema juu ya neema.
Yes. Ah.
Yale ambayo Mungu ameweka ndani yako yatakuinua mwaka huu kwenda kwenye viwango vikubwa, yatakupa matokeo makubwa, yatakupa kazi kubwa, yatakupa connection kubwa.
Yes. Amina. Yes. Ah.
Sijui nazungumza na walokole wa wapi.
Amin. Ay, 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 ay.
Somebody shout amen.
Amina, amina, amina.
Itakuwa hivyo.
Yes.
Kwa nini? Kinachokupromote sio wewe, ni neema juu ya neema iliyoko ndani yako.
Ah. Amina.
Somebody shout hallelujah.
Amina.
Very possible.
Yes.
Sio mwaka wa kujikomba komba. Bibi, hatujaambiwa 2025 ni mwaka wa kujibembeleza.
Ah, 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 ah.
Mwaka wa mambo makubwa, neema juu ya neema. So kinachotutambulisha 2025 ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Oh, yes. Ah. Yes.
Huo ni utatu mtakatifu wa Bwana.
Ay, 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 ay.
Hakuna atakayechomoka kwako unless wewe uamue vitu visimame.
Amina. Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Hii ngoma ya mwaka huu wanangu ni yetu. Yetu hii.
Yes.
Sisi wengine wabeba neno. Kuna watu wanasemaga hili neno likitoka ni la washirika. Unacheza. Hili neno halina mshirika, halina mchungaji, halina askofu.
Kweli. Yes.
Mwaka wa mambo makubwa kwa mchungaji, kwa askofu, kwa padri, kwa sijui katekista, mshirika, mambo makubwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Farao anapoinuka hajaambiwa. Maandiko yanasema anasema yale maneno matamu pale. Unaweza mtumishi wa Mungu pako wapi pale jirani pale upamalizie hapa mwisho mwisho hapa ambapo Farao mwenyewe bila kuulizwa. Kuna watu mwaka huu bila kuulizwa watatamka vitu. Mstari wa 37, nataka unisomee hapo pastor kuanzia 37 na 38 hapo. Haleluya.
Amen. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao.
Ni neno gani hilo? Hebu rudi wa juu yake tusiwaache watu.
36. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa.
Umeelewa? Amemaliza sentensi yake ndugu yetu nani? Yusuf. Msikilize sasa mfalme.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao.
Sio maombi hayo ya kazi, neno hilo alilolitamka. Si nikutamkie wewe 2025, Mungu akupe mamlaka kwenye kinywa chako.
Yes. Yes.
Mungu aipe sauti yako utiisho.
Amen.
Mungu aipe sauti yako kibali.
Yes.
Ukatamke vitu na vitu vikafunguke.
Yes. Yes.
Ukatamke vitu mambo makubwa yatokee.
Yes.
Hizo kazi hautaomba, watasema we unastahili.
Yes.
Sijui nazungumza na nani, apige kelele aseme amen.
Amen. Yes.
Haombi. Mfalme anasema hiki ulichosema. Do you know kuna midomo ikisema neno mnatafutana.
Mm.
Yaani kuna binti anaweza kuwa mzuri. Yaani mkimwangalia mnasema nilikuwa natafuta mtu wa kuoa, nilipofika kwenye kanisa huyu ndiye wa kuolewa. Ikatokea huyo binti kuzungumza mbele ya huyo kijana. Kijana anapiga hesabu, ndio huyu niliyekuwa naona namuwazia. Hicho kinachotamkwa. Kuna watu wakifungua mdomo na ndio maana wakati mwingine jifunze kustadi vitu juu kwa juu.
Amen.
Acha kuongea ongea sana. Haleluya.
Yes.
Ongea pale tu inapobidi. Kuna mtu anakupigia hesabu kubwa, lakini kwa sababu hauna kauli, ukizungumza umeharibu.
Yes.
Ndio bado nasikia wasema waliniita. Walivyoniita wakasema niende pale wakanipe kazi. Ikawa nilipofika pale kwanza tukaanza kusalimia na wakaniuliza natokea wapi. Yaani ile tu kujieleza. Wakasema tunasikitika hii kazi ilibidi tukupe, lakini bwana bosi amesema tuangalie mwezi ujao. Unajiuliza kosa langu ni nini? So kuna mtu alikuja kuniuliza akasema, ulipofika ukasemaje? Sasa nikaanza kujieleza, niambie hicho alikuuliza nini? Wakasema nielezee tu historia yangu ni nini. Sasa wakati anaelezea unapata kujifunza kitu kutoka hapo. Unajua hapa shida sio kingine, shida ni kauli. Apewe sifa Yesu. Kuna wakati ulimwengu wa giza unaharibu tu kauli ya mtu. Yaani hauharibu chochote ndani yako. Wanajua kabisa kibali chako kipo kwenye kutamka. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna watu ni mabilionea kwa ajili ya kuongea.
Amen.
Yaani anatengeneza hela ndefu kwa ajili ya kuzungumza.
Yes.
Mnamwalika as a motivational speaker, akija hapa anaongea tu dakika 30 anazungumza how to make money.
Yes.
Hela ina principle. Hela. Yaani ukimsikiliza unatembea na sura yake vile anavyoongea, na wewe akilaza kichwa na wewe umelaza. Yaani unajua tayari ushaipata hela. Jinsi inavyotafutwa hiyo hela. Unaingia shambani, unamwaga mbegu yako. Mwezi mmoja umevuna gunia 100. Yaani unasahau kabisa hata kwamba sasa kwa mwezi mmoja mbegu imeota lini, nimepanda lini, nimepalilia lini, nimevuna lini, lakini kinywa kinatamka nini? Na kuna mtu hicho hicho kinywa kikitamka hampi connection. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa giza pia unaijua neema unayo operate. Ikijua neema yako ni kinywa chako, wakichezea kinywa, biashara imeisha hapo. Ndio maana tunapoenda kwenye haya maombi, kwenye huu mfungo, tunataka tuutangazie ufalme wa giza.
Yes.
Uelewe ya kwamba kila baraka, kila neema ambayo Bwana ameiamuru kwenye maisha yetu haitaguswa mwaka huu.
Amen. Amina.
Tunaisecure hiyo neema na hiyo baraka ambayo Mungu ameiweka juu yetu kwa gharama yoyote.
Amina.
Ndio maana tumeanza na 14 days, na mwaka huu ni bumper to bumper.
Yes. Amina.
Yaani ni mifungo back to back.
Amen.
Tunataka ulimwengu wa giza ujue tunataka kupokea mambo makubwa.
Yes. Amina.
Ninao walio tayari kupokea iwe hivyo kwao. Hebu receive in the name of Jesus.
Amina. Amen.
Si upokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Si mwaka huu mambo yawe makubwa kwako. Si mwaka huu wachawi wakuulize mganga wako.
Amen. Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Pastor, bado uko hapo jirani? Mike inaenda wapi? Kae hapo mkononi, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Angalia mfalme anachojibu kwa mtumwa dogo aliyekuja kuuzwa kama mtumwa. Anamwambia nini pastor?
Amen. Narudia mstari wa 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao
Sawa. Neno likawa jema machoni pa Farao.
na machoni pa watumwa wake wote.
Na unaelewa eh? Kuna connection unazitengeneza sio kwa bosi tu. Biblia inasema kwa Farao na kwa watumwa wa Farao. Hiyo ngoma ilikuwa imenyoka.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao aliulizwa hapa. Mmeona kuna andiko linasema Farao aliulizwa aseme. But alivyomaliza Yusufu, jamaa anawaambia watumwa wake, anasemaje?
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
I love that. Yaani jamaa ambalo kwanza sio licha Mungu, linamwangalia dogo, linasema tupate wapi mtu kama huyu?
Huyu. Yes.
Hilo neno liwe juu yako 2025.
Amen.
Ukakanyage kwenye maeneo watakayosema wapate wapi mfanyakazi kama wewe, wapate wapi mfanyabiashara kama wewe, wapate wapi life material kama wewe, wapate wapi mtu mwenye vigezo kama vyako.
Yes. Oh, amen. I receive. Amen. Amen. What? Yes.
Nipe tano mwinjilisti.
Amen.
Wapate wapi engineer?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naongea na engineer Mathayo, nikasema kwa muda aliyokuja site amefanya kazi nzuri na ya kupongeza sana pamoja na Mwaipasi.
Yes.
Sasa kwa sababu ni mwaka wa mambo makubwa, nilikuwa namwambia leo, na ndio mnamuona hivi alivyonoga. Nimemwambia kuanzia leo Mathayo anaenda, yani anasafiri usiku wa leo kuelekea Mbeya, ndio meneja wa mashamba yetu sasa hivi kule Mbeya. Mpigieni Yesu makofi, msifanye mchezo.
Yes.
Kwa hiyo watakaoenda kwenye ile shamba tua watamkuta meneja pale.
Amen.
Anaondoka leo. Sasa nilikuwa nazungumza naye akaniambia, baba vipi kuhusu begi? Nikasema basi tushughulikie hilo begi. Kwa hiyo akasema basi niende town mara moja. Kwa hiyo usimeshachukua kila kitu. Hii ni kukuonyesha huu ni mwaka wa mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunalima miaka yote ipo na Mathayo alikuweko. Nini kinatokea just leo? Nini kinatokea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia tu wewe vitu wewe vizoom kwa akili yako uone.
Yes.
Mwanangu Adamu pale shuleni pale Dar es Salaam watajua. Yaani huu mwaka, mtumishi wa Mungu, ni mwaka wa mambo makubwa. Haleluya. Ni mwaka wa mambo makubwa. Sijui nyinyi mnalichukuliaje.
Eti tupate wapi mtu kama huyu? Yaani najaribu kuiangalia sura ya Yusufu at that moment of time. Farao anasema kadogo kabisa, hakajajiinua, hakajaleta mbwembwe, hakajamharibia mtu. Achana na biashara za kutaka connection kwa kumharibia mtu. We sio type hiyo.
Yes.
Yaani eti nimuharibie fulani ili mimi nipate nafasi fulani. Hayo ni mambo ya kichawi. Hayo ni mambo ya kishirikina.
Yes.
Hayo ni mambo ya kipepo. Walio na neema ya Yesu Kristo, neema inawatambulisha.
Yes.
Neema inawapeleka kwenye viwango.
Yeah.
Nina hakika itakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
I love when the king says, mtu mwenye hofu ya Mungu amesemaje?
Mstari wa 38 anasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Farao na roho wa Mungu wapi na wapi? Yaani kuna vitu mwanangu unaweza ukagonga pepo. Mchawi original akaja akasema wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Biblia inasema unaona Yesu ule wakati wamemzingua, tumtundike msalabani. Biblia inasema wakati wamemalizana na hiyo shughuli wanarudi, pazia la hekalu likapasuka. Alafu yule jamaa akasema hakika huyu, haleluya, huyo kawaambia muda wa kutosha, wamemkatalia.
Huyu.
Matukio yakapelekea jamaa kukiri huyu hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Hiki ndio anachokisema huyu. Eti Farao anakiri utumishi wa Mungu wa mtu. Hiyo ikufundisha ya kwamba 2025 kuna madhabahu zitakutambua kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hiyo neema unayotembea nayo, na hizo madhabahu zikijua, lazima wewe ufanikiwe na mambo makubwa yatokee kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka niwaambie wanangu muelewe, kama ulikuwa unajifikiria fikiria, unajisha wazisha, mwaka huu sisi tumeamua kuifanya kazi ya Mungu kwa spidi ya 5G.
Yes.
Na ikija 6G tutaendelea huko mbele kama zitakavyokuwa zinaongezeka. So mambo ni mawili: udandie hiyo treni ambayo ishachochea moto au iachie ichomoke. Kwa nini? Kwa sababu kuikimbiza itakugharimu vile ambavyo tumekusudia.
Mm. Yes.
Amen. Mimi nataka wanangu mfike kwenye hivyo viwango.
Mm.
Hivyo viwango ndio vinaweza kutambulisha. Nimewaambia kuna vikao ambavyo mimi nimewahi kwenda, walinijadiliki hata hapo siko. Niliwahi pata kazi moja nikaenda kule Dodoma. Nimeingia kwenye ile ofisi, huyo mkurugenzi hatujai kuonana. Nikaenda pale, ile kwenye kujitambulisha. Niliposimama, mtanichezea, najua hapa kuna kazi. Nisha study hiyo project wanavyofanyaga. Kwanza nikainuka nikasema, ninachoshukuru Mungu ni kupata nafasi ya kukanyaga kwenye ofisi yenu. Kwanza niwapongeze kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi kubwa. Nilipita sehemu fulani, yani ya kusema ulipita sehemu fulani, tunapita gari kwa ajili ya njia tu. Lakini kwa kweli palikuwa pamedesigniwa vizuri. Nikawajaza hapo hiyo. Alafu nikatoa ushauri. Nikasema kwa mfano pale ingetokea ikifungwa taa upande huu, kwa sababu usiku ile eneo watu wakipita wapaone panavyopendeza ni jambo zuri. Unajua yule mkurugenzi aliinuka akasema, umeinoti hiyo? Anamwambia yule kijana, umeinoti hiyo? Yule wa pale. Yaani mimi alivyoinuka akasema umeinoti hiyo? Kimeweza, yeah. Kazi tayari. Sasa najiwazisha sasa niongeze nyingine anipe kazi ya pili au nibaki. Unajua kuna wakati ukinyosha point nyamazaga.
Yes.
Haleluya. Unaweza kuanza kwa mimi nawaambiaga wanangu mara nyingi hapa. Ukipatia kitu hapo hapo tulia sasa, utaharibu. Sasa kwa mfano nimeshasema ufunge taa pale alafu niongeze maneno. Kwa mfano hiyo taa waya wake mchukulie TANESCO, anaanza sasa nafikiri itatuletea usumbufu, wakati wao waliwaza kuweka generator. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nazungumza kwa habari ya neema inayotembea na mtu.
Yes.
Hiyo neema haibakiki nyumbani.
Yes.
Neema hiyo haibaki kanisani.
Yes.
Ukiingia ibadani unaingia nayo, ukienda ofisini uko nayo, ukienda shambani uko nayo, ukienda huku.
Yes. Yes. Ndio.
Ndio maana Biblia inasema mwanangu, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Yo.
Sio tu ufanikiwe kuomba, yote.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu popote ulipo uko na kipaseli chako cha neema.
Mm.
Kwa hiyo wakiwa wanakufukuza sehemu, nasema jamani, mna uhakika niondoke? Kipaseli niko nacho. Mimi nimeona familia ambazo mke na mume wametengana, biashara zikafia hapo.
Yes.
Walikuwa wana biashara kubwa, Walivyo separate biashara kuishi naye. Kumbe yako kama mama ndio kabeba neema kwenye hiyo familia. Ila ukikaona utembea yake yani hakana shape. Sasa baba ameshaanza kwenda China, Uturuki kuchukua mizigo, anaona wife kama amekata center bolt hivi. Halafu unaona kuna vibinti mjini vinajua kuoga. Kunajua kuoga ni jambo moja, kuoga na kujua kupaka mafuta ni jambo lingine.
Yes.
Haleluya. Wewe ukioga mafuta unapaka hivi. Kuna watu yani wanajua uelekeo wa ngozi, ngozi yangu imelalia hivi na michirizi, anapaka kwenda hivi. Wewe iliko lalia ndio unairudisha. Kwa hiyo unakuwa kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya.
Amen.
Sasa jamaa alipoona hao wanaojua kupaka mafuta, halafu wife amekaa kama amekata center bolt, akasema kwa nini nisikae humu? Kaleta zengwe pale. Kamama ka watu kakakusanya vipaseli, kakajitwisha, kakaondoka. Ninawajua watu.
Yes.
Na wakati yule mama anaondoka, kwa sababu jamaa ana connection, akawahi kuongaonga huko kwa wanasheria ili huyo mama aonekane hana haki. Na yule mama akasema, mimi na huyo tumezaa watoto, tuna watoto tumeshazaa, lakini kama haoni kama ninastahiki ya chochote kwenye hayo maisha, sawa sawa, hamna shida, ninaenda kuanza upya. Watu wa Mungu, hivi unajuaga gari zinaanguka kama zinaangushwa? Yaani unasikia moja ilikuwa inakata kitonga ikaanguka, ya pili hapa kiba, hapana mteremko, hapana nini, ikianguka inafinyangika. Kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu, kitu vishaanza kupukutika. Nafikiri kuna watu wakamshtua wakasema yule mama. Na wakati wanamfuata yule mama, mama akatoa vigezo. Niweshawafundisha ile story ya Yefta. Haleluya.
Yes.
Uko hapa kuna mtu alitangaza uchumba na wewe, akajifanya amepata wenge, kichwa kimeweuka, akaenda. Akirudi, acha kielehele.
Mm.
Usifikiri ni wewe umemrudisha, iko neema imemfanya arudi hapo. Mpe vigezo na masharti. Yefta akawaambia, mtakubali mimi niwe bosi wenu nikirudi? Sema, mzee, tumekubali. Very good. Sijasikia, semeni kwa sauti. Nikirudi nitakuwa mtawala wenu eneo lote. Nisikilize, hamna mtu anaweza kusimama juu ya neema yako.
Yes.
Ni wewe tu hujui, ndio maana hujajipata, unahangaika hangaika, huna channel.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwenye neema, Biblia inasema dogo mmoja anaitwa Daudi. Time ambayo Mungu alikusudia kumwekea mafuta ya ufalme, siku ambayo ibada ya kuwekewa mafuta ya ufalme imefika, ndiyo siku akamwambia Daudi, leo ni zamu yako kuchunga ng'ombe. Nasema jamani, kuchunga kondoo eh. Naona hapa kama wenzangu wanaoga. Kwenye kondoo. Daudi akipita, mbona mnavaa mna nini leo? Kumbe wanasikia kuna nabii anakuja, kuna tukio. Vitoto vile vinaaminiwa vinajikoki. Dogo anambia, hey, kafungulia tafadhali, wai fungulia. Daudi wa watu kachukua fimbo akaingia polini. Wanasahau anapotoka pale, yeye ndio mwenye neema iliyomleta nabii kwenye hiyo nyumba.
Mm.
So wanamsukuma aende kuchunga, wasielewe wanaisukuma neema ya yule nabii kuja aondoke pale.
Mm.
Biblia inasema alipofika nabii pale hakikufanyika chochote. Na maandiko yanasema aliwaambia hakitafanyika chochote mpaka mwenye neema hapa. Haleluya. Mimi nina uhakika 2025 neema juu ya neema itasimama juu yako.
Amen.
Na hiyo neema unatembea nayo. Cha msingi mwanangu, kusudia kubadilisha lifestyle yako ili uyapate matokeo ya 2025.
Yes.
Kwa nini kilichokugharimu 2024 sio haukuwa na neema, ulikuwa na hiyo neema lakini uliabuse neema ambayo Mungu ameiweka juu yako.
Mm. Yes.
Haikuleta matokeo. Mwaka huu rudisha vigezo, nyoka mbele za Bwana, uone vitu vinavyotokea.
Yes.
Simama juu kwa miguu yako pale ulipo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Leo siku yetu ya tatu Ya kufunga na kuomba, na tumekubaliana kama kanisa ya kwamba leo tuwe na maombi kwa ajili ya kanisa na madhabahu yetu ya Free Church. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe na maombi kwa ajili ya madhabahu yetu ya Free Church. Wangapi wameomba kwa uaminifu? Wangapi wameomba siku ya leo? Ulikuwa na muda wa kuomba peke yako asubuhi ulivyoamka umeomba, mchana ukapata wasaa ukaomba. Mungu akubariki sana. Kumbuka sio maombi ya kawaida kawaida, ni maombi ya kufunga na kuomba. Usishinde na njaa tu. Funga alafu omba ili mambo yatokee katikati ya maisha yako. Apewe sifa Yesu. Tuliweka prayer point, so tutaenda kuzi highlight haraka haraka tu. Natamani kila mtu achukue nafasi hizi tunapoingia kwenye maombi haya ya mwisho. Natamani kila mtu awe na sababu ya kuomba. Amen. Tutahitimisha kwa maombi haya kwa pamoja kwa dakika chache, alafu tutakuwa na wasaa mzuri wa kufungua kwa pamoja siku ya leo. Na jambo zuri, tuna chakula hapa leo, kwa hiyo tutafungua hapa hapa. Sema amen.
Amen.
Amen. So tuko na chakula kizuri hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada Neema, ametoa sadaka leo tufungue hapa. Si tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, funika macho. Praise team tafadhali tuje hapa mbele. Praise team tafadhali tuje hapa mbele kwa dakika chache ili tupate wasaa wa kuingia kwenye maombi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unaweza ukaipandisha hata hiyo nyimbo tuimbe tu, ni sawa sawa tu mtumishi wa Mungu. Funika macho, weka mikono yako miwili juu.
Chini pako.
Yes Lord.
Ni safi kwa damu ya
Yes Lord. Yes.
Bwana, mimi nimesogea.
Tuimbe wote. Mesogea
Nani amesogea mbele ya Bwana asubuhi ya leo? Ay, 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 ay.
tini pako
Unisafi kwa damu. Bwana ni safi
ni safi kwa damu
ya kwa Yesu, nimesogea vile nilivyo. Yesu, nimekuja vile nilivyo.
kwako. Paza sauti yako.
Nimesogea. Nikubali, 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 nikubali Yesu wangu. Yesu wangu. Yabashete. Unisafi kwa damu. Yes, Lord. Ya kwa
Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Thank you Jesus. Weka mikono yako miwili juu, funika macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa waaminifu. Asante maana wamekuheshimu Mungu, wamekutii. Wako mbele ya madhabahu yako, wamefunga siku ya leo ikiwa ni siku yao ya tatu. Wameomba siku nzima Mfalme. Wameacha chakula siku ya leo kwa ajili ya heshima mbele zako. Wanatangaza ya kwamba wewe ni wa thamani kuliko chakula, wewe ni bora kuliko chakula, wewe ni bora kuliko mambo yao yote. Wameacha kwa ajili yako Jehova. Jioni ya leo watazame kwa jicho la upekee.
Thank you, Jesus.
Nisikilize wakati umeinua mikono yako miwili hivyo.
We thank you, Jesus.
Wakati umeinua mikono yako miwili hivyo, nashuhudiwa ndani yangu kuna mtu hapa hajawahi kuokoka. Hujawahi kuokoka, uko hapa na unatamani pia jioni ya leo usiachwe nyuma. Unataka tutembee pamoja kwenye maombi haya. Nisikilize, Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Unaweza ukainua sauti yako ukaomba na kisitokee chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawasikii wenye dhambi. So kama uko hapa rafiki yangu haujawahi kuokoka na unatamani niombe na wewe wakati huu mzuri, unaweza ukainua mkono mmoja wa kulia juu, alafu mimi nitaomba na wewe. Mkono wako wa kulia tu juu. Mkono wako wa kulia juu. Kama uko hapa haujawahi kuokoka, taka tuombe pamoja. Mungu akubariki, nitaomba na wewe. Thank you Jesus. Kama upo katikati yetu na pengine hata sikuoni, chukua nafasi, tembea, njoo hapa mbele. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa mbele. Kama uko hapa katikati yetu, haitasaidia ukinyamaza kwa sababu ni wewe unayeandika historia mpya kwenye maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Kama upo, unajua kabisa nafsi yako, mimi sijawahi kumpa Yesu maisha yangu. Lakini pengine unajua mimi nimewahi kumpa Yesu maisha yangu, lakini Maisha yakajeruhi. Sina uhusiano mzuri na Mungu. Nataka nianze upya. Mwaka huu 2025 nataka kuanza, nataka kusimama upya na Bwana. Wewe ni wa thamani, wewe ni sababu ya ibada hii. Kama upo natamani niombe na wewe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sema na moyo wako, jiulize, uko sawa na Bwana? Uko sawa sawa na Mungu? Uko sawa sawa kutembea na Mungu 2025? Hakuna kizingiti mbele yako. Hakuna kizuizi mbele yako. Hakuna kizuizi mbele yako. Wakati nimeuliza nani wa kunyosha mikono, kuna watoto pale walikuwa wamenyosha mikono. We don't take it for granted. So nyosha mkono kwanza, elekeza kwa watoto hapo. Nyosha tu mkono, elekeza tu kwa watoto walioko hapo. Thank you. Mwanangu Mgira yuko hapa mbele. Waambie wanangu waje wasimame na huyu hapa. Tuombe tu na wao. Ni sawa. Mungu akubariki mwanangu. Kama yuko mwingine, njoo tu. Simameni tu hapo. Kama yuko na mwingine, unaweza usielewe, lakini kiko kitu Mungu anakusudia kukifanya kwenye maisha ya mtu. Njoo mwanangu, tutengeneze mwaka huu. Njoo tujipange upya na Bwana. Mungu ni mwaminifu mno. Mungu ni mwaminifu mno. Yako maeneo Mungu hatakupa mpenyo kwa sababu anajua ashakusemesha ndani yako. Utengeneze hatua fulani. Tengeneza mwanangu. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo. Kanisa zima funika macho wakati huu. Wewe ulioko hapa mbele sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako kwa uaminifu mkuu.
Ninakuja mbele zako kwa uaminifu,
Mimi ni mwanao, lakini leo nataka kutengeneza na wewe. Najua nimekutenda dhambi, lakini leo ninaungama dhambi zangu zote.
ninaungama dhambi zangu zote,
Ninakusudia kuziacha kuanzia leo.
kusudia kuziacha kuanzia leo.
Ninakusihi Bwana Yesu, popote nilipokukosea, chochote nilichokitenda kinyume na mapenzi yako, jioni ya leo ninaanza upya.
Ninakusihi Bwana Yesu, popote nilipokosea, chochote nilichokitenda kinyume na mapenzi yako, jioni ya leo ninaanza, jioni ya leo nasimama
Jioni ya leo ninasimama upya. Ninakataa kila mipango ya adui ya kunitumikisha, kila sauti za uharibifu zinazoinuka juu yangu, jioni ya leo ninazikemea katika jina la Yesu.
kunitumikia kila saa.
Jioni ya leo ninazikataa katika jina la Yesu. Nataka kuanza upya, nataka kusimama upya. 2025 ukawe mwaka wangu wa mambo makubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wachungaji mlioko hapa, weka tu mikono juu ya watoto na watu walioko mahali hapa. Weka tu mikono yao juu yao. Bandika, waambie iwe hivyo kwao kama walivyokusudia. Sema tu hilo neno, iwe hivyo kwao kama walivyokusudia. Na Mungu ni mwaminifu, anajua walichokusudia mioyoni mwao. Nami ninatamka sawasawa na huo mkono unapowekwa juu yako, iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zilizotengeneza njia za uharibifu juu yako, ninaziapisha kwa jina la Yesu, zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Ninafungua milango ya mafanikio 2025. Neema yako haitajeruhiwa, neema yako haitaguswa. Utapanda viwango na viwango katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninaamuru kila baraka zilizoelekezwa juu yako zikufikie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa, mpigie Yesu kwa ajili yao, sema amen.
Amen.
Amini hivyo imekuwa. Natamani sasa kanisa zima usimame kwenye kiti, inua mikono yako miwili juu. Taka tuende mbele za Mungu jioni ya leo tunapohitimisha siku yetu ya tatu. Inua mikono yako miwili juu. Natamani kuona kila aliyoko hapa anapaza sauti yake akiomba kwa kumaanisha. Bwana Yesu na apewe sifa. Nataka kusikia ukiomba kwa kumaanisha. Tunapoailisha siku ya tatu tulisema tuwe na maombi kwa ajili ya madhabahu ya Free Church. Sikia mwanangu, madhabahu imebeba baraka yako. Neno la Mungu linasema Bwana akubariki sawa sawa na maombi yanayoombwa kwenye nyumba hii. Hii ni madhabahu yako. Muhakikishie Bwana ya kwamba neno lako, mipango yako ya kufanikiwa itaanzia hapa. Weka mikono miwili juu, sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama kwa nafasi yangu, ninatamka juu ya madhabahu ya Free Church.
Jioni ya leo ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama kwa nafasi yangu, ninatamka juu ya madhabahu ya Free Church.
Umeniweka mahali hapa ili uniinue, umenileta hapa ili unibariki, umenileta hapa ili unifanikishe, umenileta hapa ili uniponye.
Umeniweka mahali hapa ili niinue, umenileta hapa ili unibariki, umenileta hapa ili unifanikishe, umenileta hapa ili uniponye.
Nami ninajua baraka yangu inaanzia hapa, baraka yangu inaanzia hapa.
Nami ninajua baraka yangu inaanzia hapa, baraka yangu inaanzia hapa.
Kuanzia leo ninatamka katika jina la Yesu, sitashurutishwa kuifanya kazi yako, sitalazimishwa kuifanya kazi yako, maana baraka iko mahali hapa.
Kuanzia leo ninatamka katika jina la Yesu, sitashurutishwa kuifanya kazi yako, sitalazimishwa kuifanya kazi yako, maana baraka iko mahali hapa.
Leo ninaomba baraka yangu iliyotumwa kwenye madhabahu ya Free Church iachiwe kwenye maisha yangu, iachiwe kwenye biashara yangu, iachiwe kwenye familia yangu, iachiwe kwenye huduma yangu, iachiwe kwenye masomo yangu, katika jina la Yesu.
Leo ninaomba baraka yangu iliyotumwa kwenye madhabahu ya Free Church iachiwe kwenye maisha yangu, iachiwe kwenye biashara yangu, iachiwe kwenye familia yangu, iachiwe kwenye huduma yangu, iachiwe kwenye masomo yangu, katika jina la Yesu.
Ninakamata kila anga za kipepo, ninakamata kila anga za kichawi zilizokamata baraka yangu, ninaapisha kwa moto,
Kamata kila anga za kipepo, ninakamata kila anga za kichawi zilizokamata baraka yangu, ninaapisha kwa moto,
Kwa moto
ninaapisha kwa moto mamlaka hizo ziachie baraka yangu kwa jina la Yesu.
ninaapisha kwa moto mamlaka hizo ziachie baraka yangu kwa jina la Yesu.
Ewe madhabahu ya kipepo, achia baraka yangu, achia biashara yangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu.
Ewe madhabahu ya kipepo, achia baraka yangu, achia biashara yangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu.
Piga kelele, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu, achia baraka yangu kwa jina la Yesu.
Piga kelele, achia, achia, achia. Sema achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Ewe madhabahu ya kipepo, achia baraka yangu, achia baraka yangu kwa damu ya Yesu.
Tembea ukiomba, sema achia baraka yangu, achia afya yangu, achia uzao wangu, achia ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila mipango yote ambayo mmeipanga, achia baraka yangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia baraka yangu, achia baraka yangu kwa damu ya Yesu.
Pray somebody.
Kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia madhabahu ya magonjwa kwa jina la Yesu, achia, achia jioni ya leo baraka zangu kwa jina la Yesu, achia ndoa zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, achia.
Ewe madhabahu ya kipepo, ewe madhabahu ya kiganga, mmekaa sehemu, mmepanga mipango juu ya baraka yangu. Leo hii mnaachia kwa damu ya Yesu, mnaachia kwa damu ya Yesu, mnaachia kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila vikao vyenu,
Yes.
Tunakamata kila anga, kila vikao vilifanyika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, achia, achia jioni ya leo katika jina la Yesu.
ninaharibu kila mipango yenu juu ya baraka yangu, juu ya baraka ya kanisa letu, juu ya baraka ya kanisa langu. Ninaharibu mipango yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaharibu kila ngome katika jina la Yesu, madhabahu za uongo katika jina la Yesu, nakupiga kwenye msalaba jioni ya leo katika jina la Yesu.
Achia baraka hii, achia baraka ya Free Church, achia baraka ya maisha yangu, achia baraka ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaachia.
Kitabu cha Yeremia sura ya 42 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii ndipo nitawajenga. Anasema mimi Mungu nitawajenga. Na unaposikia neno kujengwa ni kufanikishwa. Viko vitu Bwana anataka kuvijenga kwenye maisha yako. Anasema ikiwa mtakaa katika nchi hii, muhakikishie Bwana, nipo kwenye madhabahu ili unijenge. Mwambie mipango yangu ninahitaji ijengwe. Inua sauti yako, nenda mbele za Mungu, mwambie sawa sawa na Yeremia ya kwamba ikiwa tutakaa mahali hapa, Bwana unaenda kutujenga, Bwana unaenda kutufanikisha, Bwana unaenda kutuinua. Nami ninatamka kuanzia jioni ya leo, hiyo neema ya kufanikiwa, hiyo neema ya kujengwa, hiyo neema ya kuinuliwa, hiyo neema ya kubarikiwa ukaiachie hapa katika jina la Yesu Kristo. Hebu piga kelele, omba.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tazama tunakuja mbele zako Bwana jioni ya
I want to hear somebody's praying.
Katika jina la Yesu, hiyo baraka Bwana, ninaomba hiyo neema ambayo Bwana umetukusudia watoto wako tuwe ndani ya hii madhabahu. Tunajua kusudi lako la kutuweka mahali hapa, kuna baraka yetu, kuna neema juu yetu, na ndio maana Bwana umetukusudia tuwepo hapa. Tunaomba Bwana hiyo neema iliyokusudiwa mahali hapa ikajidhihirisha juu yetu, hiyo neema, hiyo baraka ikajidhihirisha juu yetu, neema ya madhabahu hii, neema ya madhabahu hii, neema ya kanisa hili, neema ambayo Bwana ulitutoa huko ukatuleta hapa. Tunajua upo mpango, tunajua lipo kusudi, na ndio maana tulipofika hapa tukaona mabadiliko, tukaona tukivuka, tukiona tukisonga, na hiyo neema Bwana.
In Jesus name. Kitabu cha Nyakati wa Pili 20 mstari wa 9, Biblia inasema yalitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa. Anasema tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii. Mwambie Bwana, hata yaje mabaya sitoki mahali hapa.
Adui akusudie mabaya hata niondoa. Alileta ugonjwa, Bwana ukaniponya. Alileta mateso, Bwana ukanihurumia. Niko mahali hapa nikisubiri baraka yangu. Fungua kinywa chako, nenda mbele za Mungu, mwambie ninaisubiri baraka. Adui aje na vitisho vyovyote, siondoki mahali hapa, maana uko hapa na jina lako liko hapa. Nami ninatamka ya kwamba baraka yangu itanikuta hapa, baraka yangu itanifikia hapa. Leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, baraka ya biashara itanikuta hapa, baraka ya ndoa itanikuta hapa, baraka ya uzao itanikuta hapa, baraka ya kusafiri mataifa itanikuta hapa, biashara kubwa nitafanya kutokea hapa, katika jina la Yesu Kristo. Tangaza ufalme wa giza, ujipange unavyojipanga. Hapa liko jina Bwana aliye hai, liko jina la Bwana aliye hai. Hatuondoki hapa, hatutoi mguu wetu hapa, maana majibu yetu yako hapa. Ninatamka kwa jina la Yesu, kila aliyoko mahali hapa, baraka ya Bwana isikupite mwaka huu, matendo makuu ya Bwana yasikuache mwaka huu. Ukabarikiwe wewe na uzao wa tumbo lako, ukabarikiwe wewe na familia yako, ukabarikiwe wewe na wazazi wako, ukabarikiwe na biashara yako, ukabarikiwe na masomo yako, ukabarikiwe na huduma yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Somebody pray.
Yes, kwa jina la Yesu, baraka yangu iko mahali hapa. Hata kama wamekusudia mabaya, bado sitatoka.
Yes.
Naamini baraka ya Kristo iko hapa, hata kama wazungumze vile wanavyozungumza.
Yes.
Naamini baraka yangu iko hapa, hata kama waiharibu Free Church na kwa maneno yao, tunachoamini baraka ya Kristo itanikuta hapa, hata wafanye lolote, baraka yangu iko hapa kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Nataka uombe kwa ajili ya majirani zetu hapa Mburahati. Nisikilize, mwaka huu ni mwaka wa mambo makubwa. Tunataka kuona Mburahati inapendeza. Walio na nyumba dhaifu wapokee neema, wajenge nyumba kali. Maisha ya watu yakainuke. Walio wagonjwa